Baada ya jana kushuhudia mechi ya Simba ambaye tayari ameshapata tiketi ya kuingia fainali, ambao katika mchezo wake alicheza na Singida Fountain Gate, ambao ulikuwa ni mchezo mgumu kutokana na kwamba Singida ilikuwa na kikosi ambacho kina wachezaji wametokea Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ni ya kuvutia na yenye ushindani, huku wachezaji ambao waliotoka Simba walikuwa wanataka kuonyesha kwamba wao pia wana chochote kitu, sio kwamba walikuwa hawana kitu kutoka Simba. Kwa mechi ilikuwa ngumu. Kwa maana hiyo sasa, baada ya mchezo wa jana, Simba yeye atakutana na Yanga ambaye yeye mchezo wake aliucheza tarehe 9 dhidi ya Azam, ambapo ulikuwa ni mchezo mgumu na wenye ushindani, ambapo yeye Yanga alishinda goli 2-0. Kwa maana hii sasa fainali itakuwa ni kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo Tanga itaenda kushuhudia dabi kali ya watani hao wawili, ambapo ukiangalia timu zote mbili zina vikosi vizuri, yaani timu zote mbili zimesajili. Kwa maana hii sasa Simba na Yanga haitakuwa mechi nyepesi, kwa sababu Simba ina quality players, imefanya usajili wa nguvu wa kuhakikisha inarudisha vikombe vyake, sajili ambazo wenyewe wanaamini hadi kimataifa zitaperform. Na Yanga pia naye ni hivyo hivyo, amesajili na amesajili wachezaji ambao anataka kujihakikishia kwamba atalinda vikombe vyake na pia atafanya performance nzuri ya kimataifa. Acha tuone dakika 90 itakuwaje, lakini mechi haitakuwa rahisi, itakuwa mechi ngumu na ambayo itakuwa mechi ya one mistake one goal, ambaye atachanga karata zake vizuri ndiye atakayeibuka mshindi.